إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل، بفعل ما أمر الله به واجتناب ما نهى عنه وزجر. Nakuhusieni katika jambo la kumcha Allah Azza wa Jalla kwa kuyafanya yale yote ambayo Allah ameamrisha na kujiepusha na yote ambayo Allah amegombeza na akakataza. Yaqulu Allah Azza wa Jalla: tilka ad-daru al-akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lilmuttaqin. Hiyo ndio njia, hiyo ndio nyumba ya akhira tunaijalia na kuiweka kwa wale ambao hawataki kujikwaza katika dunia. La yuriduna uluwan fil ardi, hawataki kujikwaza, kujiona wao ni bora katika dunia. Wala fil ardi fasada, wala hawakusudii kufanya ufisadi katika ardhi. Wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema ni kwa wale wenye kumcha Allah azza wa jalla. Anasema al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, yukhbiru ta'ala anna ad-dar al-akhirah wa na'imaha al-muqim alladhi la yazul wa la yahul ja'alaha li'ibadihi al-mu'minin al-mutawadhi'in. Anatoa habari Allah aliyetukuka ya kwamba ile nyumba ya akhira, ad-dar al-akhirah wa na'imaha, na mazuri yake na mapambo yake, starehe zake, al-muqim, zenye kudumu, alladhi la yahulu wa la yazul, mji ambao hautoweki wala haumaliziki. Ja'alaha liibadihi almu'minin almutawadhi'in, Allah mji huu ameuandaa kwa wale waja wake waumini wenye kunyenyekea, alladhina la yuriduna uluwan, ambao hawataki wao kujikwaza, kujiona wao ni bora kuliko wengine. Uluwan ay tarafuan wa takabburan wa tajabburan bihim, kujifanya wao wako juu, wana kibri na kuwatenza nguvu wenzao katika mengine. Wala fasada, wala uharibifu katika ardhi. Wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema ni kwa wale wenye kumcha Allah azza wa jalla. Fayaqulu Allah azza wa jalla: wala tusa'ir khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al arda walan tablugha al jibala tula.
Wala usibeue uso wako kwa watu, wala usitembee katika ardhi kwa maringo. Innaka lan takhriqa al-ardha, wewe hutoweza kuitoboa ardhi. Walan tablugha al-jibala tula, wala hutoweza kulifikia jabali, mlima kwa urefu. Anasema al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala, qala Ibn Abbas radiyallahu anhu wa ardhah, la tatakabbar fatahriqa an-nasa wa tu'ridu an-nasa anhum biwajhika hina au idha kallamuka. Usifanye kibri, wala usiwadharau watu, wala usiwabeze watu uso wako kuondoa pale ambapo wanapokusemesha na kuzungumza na wewe. Alkibru wal-i'jab, Kibri na kujiona, hizi ni katika tabia mbaya ambazo Uislamu umekataza. Kilahuma khuluqun dhamim dhammaha Allahu azza wa jalla fi al-Quran wan-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi al-ahadith al-adida. Allah azza wa jalla amezitaja vibaya katika Qur'an tabia hizi, na mtume akazitaja pia katika hadithi mbalimbali, ubaya wa kujiona, kuwa na kibri, kujiona wewe ni mbora kuliko wengine. Alkibru huwa at-tarafu' wal-i'tiqad al-insan bi nafsihi nafsuhu annahu kabir wa annahu fawqa an-nas wa lahu fadlun alayhim. Kibri kama anavyosema Ibn Uthaymeen rahimahullah ni kuikwaza mtu nafsi yake na kuitakidi mwanadamu nafsi yake kwamba yeye ni mkubwa na yeye ni mtukufu, yupo juu ya watu, walahu fadlan alayhim, na kwamba yeye ana fadhila juu yao, hawawezi kwenda bila yeye. Wal-i'jab huwa an yara amalahu fayu'jibuhu wa yasta'dhimuhu wa yastakthiruhu. Na i'jab ni mtu kuitizama amali yake aliyotenda, sala zake, ibada zake, hija zake, mema yake yakamvutia, akayakuza na akayaona ni makubwa kuliko ya wengine wote. Falkibru fi nafs wal-i'jab fi al-a'mal. Kibri kinakuwa katika nafsi ya mtu, na i'jab kujiona mtu katika yale aliyoyafanya katika matendo yake. Walkibr imma kibrun ala alhaqi au kibrun ala alkhalqi. Na kibri, ima mtu atakuwa na kibri juu ya waja wa Allah au atakuwa na kibri katika haki ya Allah, hataikubali haki atapobainishiwa. Kadhalika kwa waja wa Allah kuwadharau, kuwaona si chochote si lolote, yeye ni mbora kuliko wao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam فيما أخرجه الإمام مسلم من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وأرضاه، أنا سيما متومه لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. Hatoingia peponi, hatoingia peponi yule ambaye katika moyo wake kuna sehemu ndogo ya kibri. Qala ar-rajul inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu wa na'luhu hasana. Ya Rasul Allah, mtu mmoja akasema kuna mtu anapenda mavazi yake, viatu vyake viwe ni vizuri, anapendeza kwa watu. Qala inna Allaha jamilun yuhibbu al-jamala. Mtume akamwambia kibri si hicho kuvaa vizuri, kuonekana vizuri. Allah ni mzuri, anapenda vizuri. Al-kibru batru al-haqq. Kibri ni kuipuuza, ni kuikataa, ni kuipinga haki, wa ghamti nnas, na kuwadharau watu. Anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullah, bataru al-haqi ay daf'uhu wa inkaruhu tarafu'an wa tajabbura. Maana yake ni kuikanusha haki na kuipinga haki kwa kujikwaza na kujiona bora kuliko wengine. Unaelekezwa kwamba hii ni haki ya Allah, wewe ukaikataa, wewe ukaipinga, hichi ni kibri. Wa ghamtu nnas, na kuwadharau watu, yani ihtiqaruhum, kuona wao si lolote si chochote mbele yako. Qila lirajul kaifa tara an-nas, kuna mtu aliulizwa wewe unaonaje watu? Faqala la arahum illa mithla al-ba'ud, Mimi sioni isipokuwa mfano wa mbu, wanankera tu, hawana faida kwangu mimi. Faqila lahu fahum yarawna dhalika minka, akaambiwa na watu, na wewe wanakuona hivyo hivyo, unawabughudhi na kuwakera. Waqila lithani kaifa tara an-nas, mwingine akaulizwa unaonaje watu? Qala arahum a'zamu sha'nan wa ajal wa kadha manzila, na waona ni watu wenye heshima, wenye utukufu, wenye ubora kadha. Na hivi ndivyo watu wanavyomuona mtu. Maradhi ya kibri yametawala sana katika jamii za Kiislamu. Mtu kujiona bora kuliko wengine, kujikwaza, kujiona yeye ni mtukufu. Haya ni mambo ambayo Allah Azza wa Jalla ameyakataza, na akatutajia mifano ya wale ambao alowaangamiza ndani ya Qur'an kwa sababu ya kibri walichokuwa nacho. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhi, Qarun alikuwa ni katika watu wa Musa akafanya uovu katika kile alichompa Allah Azza wa Jalla. Allah anataja mwisho wake, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh, tukamwangamiza yeye na nyumba yake katika ardhi, tukamzamisha chini kwa kibri alichokuwa nacho. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Akhraj al-Imam al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa ardhah, يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولا ينظر إليهم. Ametaja al-Imam al-Bukhari na Muslim katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu arda, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema watu wa aina tatu Allah hatuwasemesha siku ya kiyama, wala hatuwatizama kwa jicho la rehma, wala hatuwatakasa, wala hatuwatakasa kwa yale matendo ambayo wako nayo. Wa mwanzo shaykhun zani, kizee kizinzi, mtu mzima mzinifu. Wa malakun kadhab, wa malikun kadhab, na mtawala ambaye ni muongo, mfalme ambaye ni muongo. Wa ailun mustakbir, na maskini jeuri. Hawa Allah la yanzuru ilayhim wala yuzakkihim. Mtume anasema wala hum adhabun alim, na wana adhabu kali mbele ya Allah azza wa jalla. Shaykhun zani, mtu mzima mzinzi, kishaenda katika eji, umri unakatika, anaelekea katika maisha ya akhira, bado anazini. Huyu Allah hatomtizama siku ya kiyama wala hatomtakasa. Na Allah amemtaja hapa mtu mzima kwa sababu mara nyingi na kwa dhaifa quwwatu, nguvu yake imepotea, naqasat shahwatu, matamanio yake yamepotea, tofauti na kijana akawa bado anaendeleza yumarisu zina katika uhai wake. Kadhalika malikun kadhab, mtawala au mfalme ambaye ni muongo. Allah amemtaja, Mtume amemtaja mfalme kwa sababu yeye amewamiliki watu. Kalimatuhu hiya al-ulya, neno lake ndio la juu. Kwa nini unawadanganya? Kwa nini unawasukuma katika yale ambayo unao uwezo wa kuyafanya au kutoyafanya? Licha ya kwamba uongo kwa kila mtu ni dhambi, lakini mfalme akiwa ni muongo, Allah hatomtizama siku ya kiyama wala hatomtakasa, na atakuwa na adhabu kali. Wa'ailun mustakbir, na maskini jeuri. Kila mwenye kibri, hii ni katika sifa mbaya. Kibri ni katika vitu vibaya, lakini mtu ambaye ma indahu shay, hana kitu, kachoka, halafu yeye ni jeuri kwa watu, huyu Allah hatomtizama. Licha ya kwamba kila mtu akiwa jeuri Allah anamchukia, lakini huyu hana vya kumfanya. Rubbama ghaniyun yaghurruhu ghina, huenda tajiri akadanganywa na utajiri wake ambao haumfai chochote, au yakhda'u, au mali zake zikamdanganya. Lakini wewe maskini umechoka, kibri cha nini? Allah atakutizama siku ya kiyama wala kukutakasa, na adhabu kali itakuwa juu yako. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, ala adullukum ala ahli an-nar, je, nisikujulisheni watu wa motoni?
Qala kullu utullin jawadhin mustakbirin, watu wa motoni kila yule utul ambaye ni jawadhin mustakbirin. Utul ashadid alghalidh, mtu mwenye kukasirika, mwenye kuwa na maneno machafu mabaya. Ghalidh, mtu mwenye hasira nyingi sana. Kadhalika jawadhin, ambaye mwenye tabia mbaya, mwenye tabia chafu. Ziyadatun fi su'il akhlaq, ikawa mtu kazidi katika uovu wa tabia, huyu ni katika watu wa motoni. Wa mustakbirin alladhi indahu alkibr, ambaye kwake yeye kuna kibri, anajiona nafsi yake inamdanganya. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, alhalaku fi shay'ain, kuangamia kwa watu katika mambo mawili, kuangamia kwa watu katika mambo mawili, al-ujb wal-qanut. Kwanza mtu kuona amali zake ni bora, kujiona yeye ni mtukufu, kujiona yeye ndio mwenye thamani kuliko wengine. Kadhalika kukata tamaa katika rehema za Allah azza wa jalla. Al-kibru khuluqun dhamin wada'un qattal, ni maradhi ya kuangamiza nafsi ikiwa imejaa kibri, kuwadharau watu, kuwadogesha watu, kuona watu hawana maana, au ukabainishiwa haki ukaikataa ukaipinga, tarafuan wa tajabburan, kwa kujikwaza na kujiweka juu. Hichi ni kibri, na katika sifa mbaya ambazo Allah azza wa jalla amewataka waumini wasiwe nazo, bali Allah nyumba yake ya akhira kaiandaa kwa wale ambao la yuriduna uluwan fil ardhi, hawataki kujikwaza wala kujiona bora katika dunia wala kufanya ufisadi. Muislamu atahadhari na tabia hii mbaya, tabia chafu ndani ya nafsi yake, ikawa kuna kitu kimezidi anakiona tofauti na wengine. Ndani ya maisha yake ikawa kuna mwendo anaenda nao tofauti na wengine. Ndani ya uhai wake yeye anajiona ana thamani, ana utukufu, ana daraja kwa kuwa yupo kadha au ana jambo kadha. La, Waislamu hawatakikani wawe na sifa hizi chafu. Hizi sifa ni za watu wa motoni. Ala adullukum ala ahli an-nar kullu utullin jawadhin mustakbirin, mwenye kibri. Hizi ni katika sifa za motoni. La yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri, sehemu ndogo ndogo tu ya kibri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyo hataingia katika pepo. Katika hadithi al-Qudusi yaqulu Allahu azza wa jalla al-kibriya'u ridai wal-'azamatu izari faman naza'ani anhuma alqaituhu fi an-nar, au kama qala. Kibri ni vazi langu la juu, utukufu ni heshima yangu ya chini. Atakayenivua moja katika hizi mbili nitamuingiza katika moto wa jahannam. Tizama namna anavyomfadhihi Allah azza wa jalla yule mwenye kibri katika maisha yake, kwa mali yake, kwa ilmu yake, kwa cheo chake, kwa nafasi yake. Lazima atafedhihika, lazima ataibika, lazima ataingia katika sehemu mbaya, kwa sababu Allah katutajia hali ya Qarun, Allah katutajia ya watu waovu ambao wataikosa pepo yake kwa kuwa na kibri katika maisha yao. Kam jahilu mutawadhi'un satara tawadhu'u jahalahu, wangapi katika wajinga wanyenyekevu wakawa ni wanyenyekevu, ule unyenyekevu kastiri ujinga wao. Wa mubrizun fi ilmihi hadama at-takabbur fadlahu, na watu ambao tayari wana ilmu kubwa lakini wenye vibri, kibri kikaa kiko mbele, ile kibri kikavunja fadhila zake na heshima zake. Fada'i takabbura ma hayita, acha kibri kwa muda wote utakaokuwa hai. Fada'i takabbura ma hayita, acha kibri kwa muda wote utakaokuwa hai. Wala tusahibu ahlahu, wala usiambatane na watu wenye kibri katika maisha yao. Ikawa wewe unadharau watu wengine, ikawa wewe unamuona bora, unajiona bora nafsi yako kuliko watu wengine, na haya yanapelekea kuharibu mtu amali yake. Baadhi ya kati amal ishaingizwa katika madaftari ya kheri, amal Allah kishaandika katika mambo mema, kinakuja ijab al-ujb, mtu anaiona amali yake, anahitaji amali yake, anaisimulia amali yake katika mlango wa kujitukuza, katika mlango wa kujiona bora, katika mlango wa Kuza kwa wengine, Allah anaiporomosha amali yake aliyoifanya. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, tukayaendea yale waliyofanya katika amal tukafanya ni vumbi lililotawanywa. Falhadhar min hadhihi alghururat, mtu atahadhari na hivi almughriyat, vyenye kudanganya. Tizama amali zako, tizama matendo yako, tizama nafsi yako, jitizame kuishi kwako na watu, muamala wako, mtizame Mola wako. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama alivyotaja al-Imam at-Tabarani min hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu warda, anasema ma min adamiyyin illa wa fi ra'sihi malik biyadihi alhikma, hakuna mwanadamu yoyote isipokuwa kichwani kwake kuna malaika ambaye mkononi mwake kuna hikma. Fa idha tawadha qila lilmalak irfa hikmata, anapokuwa na unyenyekevu yule mwanadamu, yule malaika anaambiwa inyanyue hikma yake. Wa idha takabbara, anapojikwaza, anapokuwa na kibri, akajiona yeye amepata haya kwa nguvu zake, kwa akili yake, kwa ilmu yake, kwa uhodari wake. Fa idha takabbara qila lilmalak dha hikmata, anapokuwa na kibri, malaika anaambiwa eka chini hikma yake.
Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina.